Ndogo nani?
To ka Nyasaye dikel moko to ang' wanasom.
Na kama Mungu ataleta mengine tutayasoma.
Kata wanyalo kike gang'wen 14 bende.
Tutaenda mpaka 14 pia.
We mondo wasome.
Wacha na tusome.
Kendo nobedo e dwe mar Nisan e higa 20 mar ruoth Artashasta, ka divai nobedo e nyime, nakawo divai namiyo ruoth, to yandi ne pok ajuolo wang'a e nyime. Kendo ruoth nowachona, ijuolo wang'i nang'o kobedo ni ok ituo? Ma ok obedo gimoro, to mana kuyo mar chuny. Eka naluor ahinya. Eka nawacho ne ruoth, Ruoth mondo bedie mangima higni gi higni. Ok dajuol wang'a nang'o kobedo ni dalano mar liete kwerena odong' gunda kendo rangeyene osewang' gi mach. Eka ruoth nowachona, ikwayo ang'o? Ikwayo wach ang'o? Mit nalamo Nyasach polo kendo nawacho ne ruoth, ka ruoth oneno ni ber kendo ka jatichni oyudo ng'wono e wang'i, yie mondo iora adhi Juda e dala mar liete kwerena ni mondo agere. Mi ruoth nowachona ka chiege bende obedo bute, wuodhi dobed mar ndalo adi? Diduog karang'o? Mit ruoth noyie mondo oora adhi, kendo naketone ndalo. Bende namedo wacho ne ruoth niya, kober ni ruoth, eka mondo omiya barupe kuom ruodhi matindo man loka aora mondo giweya akadhi nyaka achop Juda. Kod barua kuom Asaf jarit bungu mar ruoth mondo omiya yien mar loso sich dhorangeye mar katandalo mar ohinga. 4 matindo 14 wacho niya, Neli utakuwa ukiangalia watoto. Nang'iyo kendo gi atumbegi, nang'iyo kendo nawuok, mi nawacho ni jodongo gi jotelo gi jomodong' niya, kik uluorgi, paruru Jehova en mobedo maduong' kendo malich, mi uked ni joweteu, ni yawuotu, gi nyiu, kod mondu, gi uteu. Kendo ka wasikwa nowinjo kaka wach oseng'erenwa, kendo kaka Nyasaye noseketho wachgi, eka ne wadok duto kuom ohinga, ng'ato ka ng'ato e tichne. Haleluya. Agoyo ne Nyasaye erokamano.
Nimeshukuru Mungu mkuu.
Adhi somo Kiswahili nikech jo Kiswahili wan go ka.
Tuko na watu wa Kiswahili, ningeisoma.
Jackie, kama uko na ile ya Kiswahili ungetupea. Okay, you are just reading it. You can just help us with it, just a few minutes. And let us allow our translator to read it a bit because we do have some ambao wasikii Kijaluo. Yes. Nehemiah.
Kuanzia 2.
Yes.
Nasema, katika mwezi wa Nisan mwaka wa 20 wa utawala wa mfalme Artashasta, wakati divai ilipoletwa kwake, nilichukua na mkupa mfalme. Sikuwahi kuonekana mwenye huzuni mbele yake kabla ya hapo. Basi mfalme akaniuliza, kwa nini uso wako unaonekana una huzuni wakati wewe si mgonjwa? Jambo hili si kitu kingine bali ni huzuni ya moyo. Niliogopa sana, lakini nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele. Kwa nini uso wangu usiwe na huzuni wakati mji walipozikwa babu zangu umebaki magofu na malango yake yameteketezwa kwa moto? Mfalme akaniambia, je, haja yako ni gani? Ndipo nikamwomba Mungu kwa Mungu wa mbinguni na nikamjibu mfalme, kama ingempendeza mfalme na kama mtumishi wako amepata kibali machoni pako, anitume kule mji wa Yuda mahali baba zangu walipozikwa, ili niweze kujenga upya.
Kisha mfalme na malikia akiwa ameketi karibu naye akaniuliza, safari yako itakuchukua muda gani? Nawe utarudi lini? Ilipendeza mfalme kunituma, kwa hiyo nikapanga muda. Pia nikamwambia, kama ingependeza mfalme, naomba nipewe barua kwa watawala wa ng'ambo ya Frati ili wanipe ulinzi mpaka nifike Yuda. Naomba nipewe barua nipeleke kwa Asafu, mtunzaji wa msitu wa mfalme.
Amen.
Amen.
Wacha tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba neema yako juu yetu na Roho wako Mtakatifu juu ya watu wako. Upako wako Jehova ipate kuwa juu yangu na Roho wako Mtakatifu ipate kuleta usikivu. Baba, utuonekanie katika mwisho wa hii neno na upate utukufu na ni katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Nimesema ya awacho ne agoyo ne Nyasachwa erokamano.
Nimesema nimeshukuru Mungu wetu.
Adwa ni mondo ayal wach Nyasaye.
Nilikuwa ninataka nihubiri neno la Mungu
Nikech asewinjo ka osepuonj wach Nyasaye.
kwa sababu nimesikia neno la Mungu imefundishwa.
Kendo okinyi masani wabiro winjo kuom Nyasachwa.
Tena asubuhi wa sasa tutasikia kutoka kwa Mungu wetu,
Nikech aneno ka jolweny obet piny koluoro Nyasaye.
kwa sababu ninaona wanavita wameketi chini wakimheshimu Mungu.
Wach ma adwaro ni mondo awuoye go okinyi sani
Ile neno nilikuwa nataka nizungumzie na asubuhi
en bedo kod misigo gi ywak.
ni kukuwa na mizigo na kulia.
Ok ang'eyo ni ng'ama nyalo manyona betri dakika achiel.
Sijui nani anaweza kunitafutia betri.
Kuna zingine? Wach ma adwa ni mondo awuoye gokinyi
Jambo ambayo nilikuwa nataka nizungumzie na asubuhi
en bedo kod misigo mar wach Nyasaye.
ni kukuwa na mizigo wa neno la Mungu.
Muma masomo en muma miluongo ni Nehemia.
Agano ambayo nimesoma inaitwa Nehemia.
To jal mabe wuoyo kuome ni iluongo ni Nehemia.
Huyu mtu unazungumza kumuhusu anaitwa Nehemia.
Nitie gima notimore ne e ngimane.
Kuna kitu ilimfanyikia kwa maisha yake.
To sama gino notimore ne, en gima notimore ne anyuonde te.
Wakati hiyo kitu ilitendeka, hiyo kitu ilitendeka kwa ukoo wake wote,
Kendo notimore ne dalagi.
tena ilitendeka kwa boma yao.
Kendo wachno nomiyo dargi e pinygi ma gidhi gidak e piny moro.
Tena ile jambo ilifanya wakahamishwa kwao wakaenda kuishi kwingine.
Sama ne gidhi mondo gidag e piny.